Ehe, tukae hapa. Nataka nipige story na Dabeti. Ehe, vipi?
Poa.
Kama kawa.
Fresh.
Sema unaonekana wewe story zako na Diana tokea enzi hizo una story nyingi. Kweli? Kwanza mlilelewa sehemu moja? Enzi hizo
Tumelelewa sehemu moja. Lakini hatujakuwa sana.
Sehemu moja. Hivi safari ya kuanza kumjua Diana ndo anaanza kuwa muigizaji. Wewe ulianza kujulia wapi?
Alivyoanza kuwa mtangazaji wa ITV, vile vipindi vya watoto vile.
Ehe. Ndio.
Anasumbua kweli. Nataka nivae hivi, nataka nivae hivi.
Ehe. Mhm.
Dabeti niandae niende kwenye kipindi.
Mhm.
Basi vile unaona ile nani yake anavyopenda, na kila Jumamosi alikuwa aachi pale ITV.
Mhm.
Kwa basi nini tukasema huyu atakuwa na kipaji cha kuigiza.
Mhm.
Yes, pia akawa anatangazaga tangazaga, si unajua mtaani.
Mm. Eh. Mhm.
Unajua mtaani kuna kuwaga na kempu nini.
Mm.
Kipindi kile mtaani kwetu tuna kina Fagio la Chuma, sijui wabeba lawama, sijui akina.
Mm. Eh. Eh.
Sasa Kadiana kenyewe kwenye majukwaa pale kalikuwa kanajitahidi kutangaza tangaza, yani kukaribisha karibisha watu kadogo tu hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Basi tukaona kaka katoto kataenda.
Mhm.
Kataenda mbele. Yes.
Eh.
Ndo hadi sasa hivi.
Hivi filamu yake hivi ambayo unaipenda?
Filamu yake ambayo naipenda.
Mm. Eh.
Kuna filamu moja, yani sijui nilikuwa naipenda, sijui nilikuwa naichukia.
Mm. Mhm.
Yaani haikuwa nini, sijaipenda sana, ila nilikuwa kidogo naielewa kwa sababu ilikuwa inaonyesha jinsi ukuaji wa watoto.
Family Disaster hiyo. Au sio?
Yes, ni family disaster.
Ndio hiyo.
Alikuwa na Lulu na Ray.
Mm.
Ehe. Ile bwana mimi ilikuwa inanichanganyaga, lakini kwa namna moja au nyingine ilikuwa ina mafunzo kwa watoto, kwa wabinti ambao wanaendelea kukua kuhusu hizo mambo ambayo zimeigizwa mule.
Okay. Mm. Mhm.
Yes.
Hivi haijawahi kutokea kitu labda ukaona labda ameandikwa vibaya, yani mpaka ukakasirika, yani ukatamani yani kwa nini hivi? Haijawahi kutokea?
Kuna kipindi ilitokea, ila uzuri mimi nikasema sitaki kumuumiza mdogo wangu na sitaki kuumia mimi.
Mm.
Najua ilikuwa katika age yake ya ukuaji, kwa hiyo sikuwa sana nafuatilia.
Mm.
Sikuwa sana naingia kwenye mitandao, unajua nitakutana tu na vitu.
Mm.
Kwa hiyo pia mwenyewe nilikuwa nalinda kiroho changu nisije nikambutua.
Ehe.
Alafu pia nilikuwa pia namlinda na yeye ajaribu kutumia. Yaani ajaribu kuona ulimwengu unafanyaje, atajifunza.
Haukutaka na yule labda siku kumwambia na mimi hata basi niigize, niunganishe, hujawahi kumwambia au ulikuwa hupendi mambo hayo?
Hapana, mimi nilikuwa sipendi mambo hayo.
Okay. Hivi wakati anaenda Marekani alikupa taarifa? Mimi naenda dada.
Yaani hajaniaga, huwezi amini.
Wewe ulijuaje?
Yaani mimi nimekuja kujua tayari huko huko.
Hi? Alikupigia simu au ulisikia tu nyumbani?
Kanipigia na nilingishia picha nini nini.
Anakwambiaje?
Dabeti mwenzangu ndo niko huku. Sijui kimepanda kimeshuka. Kaambia kwa hiyo hatujaagana. Wewe mimi si ndugu yao, kumeendaje endaje huko?
Umeendaje huko?
Nilikuwa najua kwa namna yeye kwenda kwenda kule kwa sababu ndugu yetu yuko huko.
Mm.
Unaona? Ila sasa kwa nini hujaniaga?
Hawataki husda.
Takiusda kumbe wameongea na babake. Yaani wameagana wawili tu.
Du.
Yeye na babake.
Ah. Haya, nirudi kwako Diana tumalize bwana.
Haya poa.
Mhm. Tumalize, tupige zetu, njoo huku tupige story huku tupate upepo.